Salimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu leo ametupa neema tuweze kujua mambo mengi kuhusu ndoto zetu, lakini pia na majibu ya kile ambacho Mungu anataka tukijue kwenye safari ya maisha yetu. Na leo nataka nikuulize, unapoona sufuria kwenye mafiga ikitokota, je, ina maana gani? Labda unaona sufuria yenye maji yakitokota, ina maana gani? Kusoma kitabu cha Yeremia 1:13, maandiko anasema, neno la Bwana likamjia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo, na mdomo wake unaelekea kutoka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakao katika nchi hii. Kwa hiyo unapoona sufuria ipo kwenye mafiga inatokota, kuna jambo linatokoswa mule, jua ni mabaya yatatokea huko. Ina maana kuna kitu kinaandaliwa, kuna jambo baya linaandaliwa ambalo kutoka ule upande, ina maana litaweza kukupata wewe au kupata nyumba yako. Kwa hiyo unapoona vitu vipo kwenye mafiga vinatokota, kwa hiyo jua kuna maandalizi ya mabaya yameandaliwa kwa ajili yako. Unapoona hivyo, ni lazima uwe tayari kurudi kwenye misingi, uombe, ufunge, utamke maneno kulingana na vifungu ya Biblia ambavyo nimevifundisha. Vipo vifungu 14 vya kuweza kuvunja nguvu za giza. Lakini pia nakuwa tayari kubatilisha mipango ya adui na kujirekebisha pale ambapo ulikuwa hauko vizuri na Mungu. Kumbuka, Mungu pekee ndo anayeweza kukuokoa na anayeweza kutengeneza pale unapomrejea ukamwamini na ukaweza kutembea naye vizuri. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.